Hakuna namna unaweza ukawa huna hela alafu ukatuambia una akili. Hizo akili unafanyaga nini? Yaani hebu wewe jitizame. Hata vichaa kuna muda huwa wanajiona wana akili, lakini akili zao huwa haziwasaidii chochote. Mfano wewe leo kichaa akiwa anaongea na wewe, si utamwona ni kichaa? Ni mfano hivyo hivyo na sisi wenye hela tunavyowaona nyinyi msiokuwa na hela. Wewe una hela alafu unakuja unanishauri eti unajua hizo hela zako ukizitumia kuwekeza kwenye hiki kina faida. Kwa nini usiwekeze wewe upate hiyo faida? Ukiwa huna hela ni huna akili. Yaani hii ndo ukweli. Kama utabisha sawa, lakini huo ndio ukweli. Haiwezekani ukawa huna hela alafu ukanishauri. Yaani unanishauri nini? Kwa nini usikojoe uende ukalale? Yaani tu ukatoka ukaenda toilet ukakojoa ukalala. Mtu yoyote asiyekuwa na hela hawezi kuwa na akili. Kwa sababu hizo akili zako unafanyia nini? Shuleni mtu anaenda anasoma mpaka anamaliza, anapata ufahamu ili aje kuwa na hela. Kama wewe umesoma una madigrii lakini huna hela, ina maana huna akili pia. Kwa sababu sasa hiyo shule yako haijakusaidia kitu. Sawa, umesoma una madigrii, una mabachelors, una mamasters, alafu huna hela, unalala njaa. Hiyo masters yako inakusaidia nini? Kwa hiyo tuwaheshimu watu wenye hela, kwa sababu akiwa mtu mwenye hela, mtu yoyote ambaye ana hela, ina maana ana akili, ina maana huyo mtu ana kila kitu kichwani, kwa sababu huwezi ukamiliki pesa kama huna akili. Mtu yoyote anaanza kutafuta kwanza akili ndipo anaipata pesa, kwa sababu pesa ukiipata ukiwa huna akili, ndio watoto wa mjini wale da huku Nairobi tunawaita wakola, watoto wa mjini wanaitwa wakola, da tunaita watoto wa mjini, yani wauni. Ukiwa huna akili, wauni watachukua hela zako zote umezitafuta ndani ya miaka 6, wauni wanakuja wanazichukua. Mfano mzee wa watu anaweza akawa alikuwa ni mwalimu au ameajiliwa enzi za kustafu, kapata kinua mgongo chake milioni 90, kwa sababu hana akili anakutana na watoto wa mjini, zile milioni zake zote wanamshauri aende akanunue gari ambalo hajawahi kufanya hiyo biashara hata siku moja ya hiyo gari. Anaenda ananunua gari, anajifanya anafanya hiyo biashara ya kubeba abiria, ndani ya miezi 3 imeisha. Au watoto wa mjini wanaenda wanachukua hela zake zote zile ambazo amenunua zao kinua mgongo. Kwa hiyo kuna uwiano kati ya kuwa na akili na kuwa na hela. Sawa? Wewe unaweza ukawa umesoma. Njoo. Konyo kema likono njoo. Umeona sasa utofauti wa akili na najua. Ole ndio ukatogale, usikate video. Wewe nimekwambia nenda kakae chooni usionekane kwenye video yangu. Umekuja kukaa huku nje. Ina maana akili hazifanyi kazi. Nimewambia jamani, kuna mmoja kati ya kijana wangu hapa naye akili hamna. Si umeona? Wenye akili wote ndo hawa wanamiliki haya magorofa unayoyaona. Hawa ndo wana akili hawa. Waonyeshe na kule. Hawa majirani zangu, hao ndo wana akili. Waonyeshe kule chini. Umeona waliojenga hizo flyover unazoziona hizo? Hao ndo wana akili hao. Hao waliojenga tu gorofa utu. Wale ndo wana akili. Huwezi ukatushauri sisi wewe una akili alafu hauna chochote unachofanya. Magari yote. Just imagine sasa hivi bandarini Dar kunaweza ukawa kuna magari karibia 10,800, 190,000 na ngapi huko bandarini, lakini hakuna gari yako hata hii moja. Benki kuna mapesa maivi, lakini hakuna hata shilingi 10 yako benki. Hapo ulipolala una 100. Alafu unasema una akili. Haya, wenye akili ndo wale wametengeneza ile minara inayo blink blink kule. Umeona wale? Wale ndo wana akili. Sasa wewe huna hela unasema una akili. Hizo akili unafanyia nini? Umiliki chochote. Katika watu wote au unaoona Nairobi hapa, hakuna nyumba yako, hakuna kiwanja, hakuna gari, hapa pote hapa hauna kitu. Eti una akili. Hizo akili utazitoa wapi wewe? Hebu njoo kwanza. Mimi nasema hivi, wenye akili ndio sisi. Sisi ndio tuna akili. Wewe huwezi ukawa una akili alafu huna hela. Yaani hakuna uwiano kati ya kuwa na, yaani hakuna uwiano kati ya kutokuwa kuwa na, yaani si nisemaje? Yaani wewe huna hela, unatuambia una akili. Hizo akili unafanyia nini? My friend. Lema kazi mbeke na nini? Eh? Unasemaje wewe? Ngoja nifiche uchawi wangu kwanza hapa kabla ya video ijaje. Sije mkaona nyoka mkaanza oh chifu mchawi. Ehe, unasemaje wewe una akili alafu huna hela?
Yaani hakuna namna wewe ukawa una akili alafu hela usionazo. Watu ambao wanamiliki magari ya kifahari ndio wana akili. Watu wanaomiliki majumba ndio wana akili. Watu ambao wanamiliki mashamba, viwanja, mahoteli. Wewe hapo ulipo huna chochote, akili unafanyaga nini? Ndio una masters, ehe, imekusaidia nini kwenye maisha yako? Haya, mimi sijasoma lakini nina akili, ndio maana unaona hapa naelekea mwezi wa tatu niko Nairobi. Niko one of the most expensive apartment in Nairobi. Na ofisi ndani. Yaani chochote unachokitaka nafanyia hapa hapa. Hata wewe najua unatamani haya maisha, lakini njoo nikufundishe, njoo nikupe akili. Kwa sababu wewe hapo sasa hivi huna pesa kwa sababu huna akili. Yaani kadri unavyozidi kukataa kwamba una akili wakati mimi nakuona huna akili, ndivyo unapozidi kuonekana huna akili. Sasa kama unataka kuwa na akili timamu, akili sio kusoma shuleni. Akili ni kujua nini ufanye wapi ili upate hela. Hakuna shule, hakuna chochote kitakachokufundisha wewe uwe na hela. Vitu vyote vitakufundisha uwe mpumbavu, lakini kuna elimu moja ambayo itakufanya utoke kwenye umaskini na upumbavu ulionao. Yaani wewe kama hutakuwa tayari kujifunza, hautakuwa tayari kujua wenzio wamefanyaje, wewe ufanye nini, wewe utakuwa mpumbavu. Ili uwe na akili timamu, namba hii hapa 07 58 84 49 62, 07 58 84 49 62. Namba nyingine ni 07 56 38 22 85, 07 56 38 22 85. Namba ya Kenya hii hapa chini. Kwa Kenya unalipia 11,000 K shillings. Namba hii hapa ni Airtel. Lakini kwa wale ambao wako Tanzania, namba hizi hapa juu 07 58 84 49 62, 07 56 38 22 85. Unalipia 200,000 ya Tanzania. Kwa wewe uliyepo Kenya unalipia 11,000 K shillings, pesa ya Kenya. Sasa niambie hapo ulipo wewe, ili tujue una akili. Toka huu mwaka umeanza mpaka sasa hivi umefanya nini kwenye maisha yako? Hamna ulichofanya. Toka mwaka umeanza mpaka sasa hivi umefanya nini? Hamna kitu umefanya. Haya, wenzio wanamiliki majumba ya kifahari, unafikiri wao wamebarikiwa sana kuliko wewe? Hakuna mtu ambaye Mungu kambariki sana, wanatumia akili. Sasa kuna kitu hakiko sawa kwenye kichwa chako, njoo nikufundishe. Nimefungua grupu kwa ajili ya kufundisha wale tu ambao wanataka kuwa na hela na wale tu ambao wanataka kuondoa magonjwa kwenye miili yao. Wewe ambaye unataka kuondoa magonjwa, nuksi, mikosi, laana, unahisi kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako, unahisi kuna ushirikina unafanyiwa, basi hii ndio nafasi ya mimi kukutoa kwenye huo umaskini na huo ushirikina ulionao. Namba ni hizi hapa. Kulipa ni 200,000 pesa ya Tanzania, kwa Kenya ni 11,000 ya Kenya. Nikutakie siku njema.